للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, leo katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwongozo wake, kama namna tulivyoahidi jana, tutazungumza mwongozo wa Mtume katika kujisaidia wakati wa kukidhi haja, iwe ni haja kubwa au iwe ni haja ndogo. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha nini katika masala haya? Hadithi zathubutisha ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia kujisaidia, au kwa lugha ya leo akienda chooni, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi arrijsi annajisi ash-shaytani arrajim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema haya kabla ya kuingia kujisaidia, na huku Mtume akitanguliza mguu wake wa kushoto. Na akitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam hutoka hali ya kuwa ametanguliza mguu wa kulia akisema ghufranaka, manake inataka msamaha kutoka kwako wewe ewe Mola wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zasema wakati mwingine alikuwa akitamba na maji na wakati mwingine akitamba na mawe, manake akitumia mawe katika kujisafishia, ambapo huwa kawaida ni mawe matatu au matano kwenda kwa witri mpaka mtu asafishike. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikusanya kati ya maji na mawe. Yaani wakati mwingine Mtume alikuwa akitumia mawe matatu, kisha baadaye hapo hapo akitumia nini? Akitumia maji. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muongozo wake akitaka kujisaidia alikuwa akienda mbali. Zamani si kama leo. Leo alhamdulillah tuna vyoo vimejengwa, vimewekewa kuta, vimewekewa mlango. Ukiingia ukiufunga mlango wako hakuna atakayekuona. Zamani watu kujisaidia ni mwituni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, hadithi zasema akitaka kujisaidia alikuwa akiondoka akienda mbali kiasi cha kuwa watu watakuwa hawamuoni Mtume Muhammad. Katika hadithi wasema wakati mwingine aweza akatembea hata karibu maili 2 ili apate mahali ambapo watu hawamuoni, ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salam ajisaidie. Na ikiwa Mtume Muhammad alayhi salam amekwenda huko mwituni kujisaidia, alikuwa hajisaidii mahali pakawanja. Yani Mtume haendi kule mwituni akaona mahali kuna uwanja kisha Mtume akawa akijisaidia hapo katikati, anayetokea kwa mbali yuwamuona. La, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Nyuma yake lazima kuwe na kitu. Sasa wengine wanasema akijisaidia kwa mfano ni hapa hapa nyuma yake huwa kuna jiwe. Hadithi nyingine zasema ikiwa hakuna jiwe huchukua zile nyasi za mitende akaweka nyuma yake. Ikiwa hakuna nyasi, Mtume huangalia mti mkubwa, Mtume akajisaidia hapa, mti uko nyuma yake. Yaani ni kama ambayo twafundishwa kwamba ukienda kujisaidia maeneo ya mwituni, usiende ukaangalia uwanja mkubwa halafu umekwenda pale katikati wajisaidia, mtu akitoka kule kwa mbali tayari amekuona. La, hakikisha nyuma yako ima kuna jiwe kubwa, au nyuma yako kuna mti, au nyuma yako kuna nyasi, au katika riwaya nyingine kama ilivyo katika vitabu vya fiqh, nyuma yako hata kama kutakuwa na kijilima cha mchanga, lakini kuwe na kitu ambacho kwa uchache cha kustiri. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya kujisaidia, Mtume akienda kujisaidia ardhi ambayo ni ngumu, haja ndogo, na ardhi ni ngumu, na sisi twajua kwamba ukikojoa katika ardhi ngumu ile mikojo hurukaruka ikakuingia miguuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na hili jambo. Mtume alisema aktharu adhabi alqabri min albaul, wengi walioko makaburini na wengi tutakaoingia makaburini tutaadhibiwa kwa sababu ya mikojo. Kwa nini? Kwa sababu ya kukojoa huku mikojo ya kurukia rukia, na mtu pia akimaliza hata kuosha haoshi miguu yake, akaondoka akaangalia shughuli zake. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwatembea na masahaba, akafika mahali akaona kaburi mbili. Mtume akawaambia masahaba, innahuma la yu'adhabani, hawa waliozikwa katika haya makaburi mawili waadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, hawaadhibiwi na kosa kubwa. Kisha Mtume akasema bala innahu kabir. Maana yake kwa mtizamo wao walipokuwa wakifanya waliona ni kosa dogo tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu lilikuwa ni kosa kubwa. Kisha Mtume akasema huyu wa kwanza fakana yamshi bin namima, yuadhibiwa kwa sababu duniani alikuwa akitembea na kutia fitna, kutongeleza, achukue maneno ya huyu ayapeleke kwa huyu, ayachukue ya huyu ayapeleke kule, mpaka watu wapigane. Huyu mwingine Mtume asema fakana la yastanzihu min albaul, alikuwa hajiweki mbali na mikojo yake, yuwakojoa na mikojo ya mrukia rukia miguuni, ya mwingia nguoni mwake, na hana tashwishi na jambo kama hilo, bali wakati mwingine pia atakuja kuswali na nguo imeingia mikojo, wala hana wasiwasi. Kwa hivyo Mtume Muhammad katika mwongozo wake akienda kujisaidia haja ndogo mahali ambapo ardhi yake ni ngumu, Mtume alikuwa akichukua kigongo akichimba chimba, achimbe chimbe, hadithi yasema hata yutharra, mpaka kutokee mchanga. Kisha Mtume akojoe katika ule mchanga, kwa sababu mchanga una tabia ya kumeza mikojo, haitomrukia rukia mwenye kukojoa. Na mara nyingi, lakini mara nyingi Mtume akitaka kujisaidia haja ndogo, wenyewe wasema alikuwa akitafuta ile almawdhi'u damith, akitafuta sehemu ambazo kwamba ni laini laini. Na katika mwongozo mwingine wa Bwana Mtume Muhammad katika kujisaidia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikojoa kwa kuketi. Mtume Muhammad alikuwa akikojoa kwa kuketi mara nyingi, na ndio mpaka Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha katika hadithi maarufu asema, man haddathakum annahu kana yabulu qa'iman fala tusaddiquhu. Mama Aisha asema akija mtu akiwaambia kwamba Mtume alikuwa akikojoa kusimama, musimkubalie, musimuamini. Asema ma kana yabulu illa qa'idan, Mtume ilikuwa hakojoi ila kwa kuketi, ila kwa kuchuchumaa. Kwa hiyo huu ndio mwongozo wa Mtume Muhammad. Kukojoa ni kwa kuchuchumaa, kukojoa ni kuketi. Lakini katika Sahihu Muslim imekuja hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kukojoa kwa kusimama. Iko hadithi hiyo na imo katika Sahihu Muslim. Je, hadithi hii iliyomo katika Sahihu Muslim na ni hadithi sahihi, aliyepokea ni Hudhaifa ibn al-Yamani kwamba Mtume aliwahi kukojoa kwa kusimama, na hadithi hii ya Mama Aisha ya kwamba mtu akiwaambia Mtume aliwahi alikojoa kwa kusimama msimkubalie, je, tutaziunganisha vipi na hawa wote ni maswahaba? Wanazuoni wasema mara nyingi ghaliban Mtume alikuwa akikojoa kwa kuketi, na ndipo maana Mama Aisha aliposema mtu akiwaambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikojoa kwa kusimama msimkubalie, kwa sababu Mama Aisha azungumzia matukio ya Mtume Muhammad akiwa nyumbani kwake. Taban sisi tunajua kwamba mwanamume hutoka, kuna safari, kuna kwenda katika shughuli zako. Kipindi uko safarini, kipindi uko shughulini, mkeo haoni ni kitu gani wakifanya. Kwa hivyo ikiwa utafanya kitu kule ambacho nyumbani kwako kawaida hukifanyi, akiona mtu akisema nimemuona akifanya, haina maana ya kuwa yule kule ni mrongo, haina maana ya kuwa Mama Aisha ni mrongo. Mama Aisha amezungumzia hali ambayo yuwamjua nayo Mtume akiwa nyumbani kwake. Lakini je, Mtume akiwa nje? Je, Mtume akiwa kwa mkewe mwingine? Je, Mtume akiwa safarini? Na ndio hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Wanazuoni wakasema yawezekana Mtume amelifanya hili libayani aljawazi. Mtume amebainisha kwamba waweza wakati mwingine ukiwa na dharura kwa kukojoa kwa kusimama. Wengine wasema Mtume alikojoa kwa kusimama kwa sababu alikuwa ni mgonjwa wakati ule. Wenyewe wasema alikuwa ana ugonjwa katika miibidhaihi. Miibidhaihi ni katika haya magoti kwa ndani, iwe waumwa katika haya magoti kiasi cha kwamba huwezi kuchuchumaa. Kwa hivyo Mtume Muhammad siku hiyo alikuwa ni mgonjwa, magoti yake ya muuma, hawezi kukuchuchumaa, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakojoa kwa kusimama. Kauli ambayo kwamba ina nguvu katika masala haya ni kwamba Mtume Muhammad kulingana na hadithi yenyewe alikojoa kwa kusimama kwa sababu siku hii alikuwa yuwatembea na maswahaba, akafika mahali pana jaa la taka, na jaa lenyewe lilikuwa limefanya kama mlima kidogo. Wenyewe wakasema lau Mtume angelichuchumaa akakojoa katika lile jaa na iwasikia mikojo, ile mikojo ingelimrudia yeye ikamrukia rukia. Na ndio wanasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna ukuta pale kando, akajistiri na ule ukuta akakojoa kwa kusimama kwa dharura. Kwa hivyo yasieleweke masala haya kwamba Uislamu au Mtume amemruhusu mtu akitaka akojoe kusimama, akitaka akojoe kwa kuketi. Ikiwa kuna dharura inayomzuilia mtu kuketi, basi kukojoa kwa kusimama ni jambo limekuja mara moja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. La, mtu hana dharura, basi sunna na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni kukojoa hali ya kuwa mtu ameketi. Bali hadithi nyingine inayotilia nguvu masala haya kama alivyopokea Imamu Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Sayyidina Umar ibn al-Khattab yukojoa kwa kusimama. Mtume akamwambia, ya Umar, la tabul qa'iman, ewe Umar usikojoe kwa kusimama. Sayyidina Umar yasema, fama bultu qa'iman ba'du, baada ya hapo sikuwahi tena kukojoa kwa kusimama. Sasa ikiwa Mtume amemwona Sayyidina Umar yukojoa kwa kusimama akamkataza, haingii akilini tuseme ya kwamba na Mtume na yeye alikuwa akikojoa kwa kusimama kila wakati, bali kinachoweza kuzungumzika ni kwamba Mtume alilifanya hili kwa sababu ya dharura kama namna tulivyotaja. Katika hadithi iliyomo katika Musnadul Bazzar, Mtume Muhammad yasema, thalathun min aljafai, mambo matatu ukiyafanya ni kuepuka sunna. Mambo matatu ukilifanya lolote kati ya haya matatu uko mbali na sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Jambo la kwanza, Mtume asema an yabula ar-rajulu qa'iman, Ni mtu akojoe hali ya kuwa amesimama, yuko mbali na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad. Jambo la pili, Mtume akasema au yamsaha jabhatahu kabla an yufarrigha min salatihi au kabla an yafragha min salatihi, kupungusa bapa lako kabla hujamaliza kuswali. Yani umesujudu. Zamani tusema msikiti wa Mtume haukuwa na mazulia, watu wakisujudu chini. Sasa mtu amesujudu chini, alipoinua kichwa kwenye bapa lake la uso kumeingia mchanga, kisha yule bwana akawa yupungusa ule mchanga yuotoa, na ilhali hajamaliza kuswali. Mtume asema ni kuepuka sunna. Sunna ni vipi? Endelea uswali mpaka umalize. Bali katika baadhi ya vitabu wanasema uachilie ule mchanga upopotike wenyewe. Jambo la tatu, Mtume akasema au yamfuha fi sujudihi. Katika mambo ambayo mtu akiyafanya atakuwa ameepuka sunna ni usujudu kisha uwe wavivia, na ilhali umefanya nini? Umesujudu. Ni katika kuepuka sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akimaliza kujisaidia akitoka, Mtume alikuwa akitaka husoma Qur'ani au akitaka hasome Qur'ani. Hii yamaanisha nini? Yamaanisha kwamba kusoma Qur'ani kwa moyo mtu aweza akasoma ikiwa hana udhu. Yaani waweza ukajisaidia, ukimaliza ukitoka, ni mtu umehifadhi baadhi ya aya zako mwenyewe, ukitoka huko watembea na hujatawadhi, waisoma Qur'ani, kwa sababu Mtume Muhammad amewahi kulifanya jambo kama hili. Na katika muongozo wa Bwana Mtume.